Waweza kudanganya kila mtu, lakini kuna viumbe viwili ambaye huwezi kudanganya. Mmoja ni Mwenyezi Mungu, wa pili ni wewe mwenyewe na nafsi yako. Mimi najua wakati huyu mzee alikuwa anachukua decision ile ambaye alichukua, alijiangalia ndani na kusema wacha nifanye haki, nitakumbukwa siku moja kwa kusimama na haki. Na pengine hicho ni kielelezo kizuri ambaye ningependa sisi kama taifa, viongozi wale tuko hapa, tuweze kuiga mfano kama huo kila wakati ambapo tunapata fursa ya kuamua chochote katika maisha yetu, uongozi na yale maneno ambayo tunafanya, tusimame na kweli hata iwe chungu kiasi gani, tukijua hapo siku za usoni tutakumbukwa na tutakuwa tumefanya haki mbele ya binadamu na mbele ya Mwenyezi Mungu. Ya mwisho tu ni kukuambia mama pamoja na watoto wako, msifadhaike sana na maneno yale ambayo pengine watu huandika kwenye hizi mitandao za jamii. Sisi kama wanasiasa, haya ni mambo ambayo pengine tumezoea, nyinyi hamjazoea. Nusu ya wale watu ambaye huandika ile vitu pale, kwa mara nyingi they don't even mean what they are saying, and maybe you can get hurt and feel very bad that they are saying bad things. Wengi wao also cannot achieve the things somebody has achieved. But unajua, like they say, talk is very cheap. In fact, mimi sikuwa naielewa sana hii mambo ya mtandao wa jamii mpaka siku moja wakati yule mkimbiaji ama mkimbizi Eliud Kipchoge alikuwa anashindana pale katika marathon na akashindwa. Kuingia katika mtandao ya jamii, watu wamemtusi, wamemkejeli. Na ukiangalia mtu mwenye anamkejeli, hata akiambiwa akimbie mita 50 aokoe maisha yake hawezi. Lakini ako na opinion ya kimataifa kuhusu kwa nini huyu akimbii, huyu afanye hii. Kwa hivyo don't take the conversation in that place seriously. Live with pride knowing that your father served this country with dedication. He was a man of great integrity. And when the history of Kenya is written, the name of Wafula Chebukati will feature very prominently.